Na Biblia inasema utamtambua kwa matendo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine watu ambao wameahirisha safari, kanisa ambalo waliliamini mwanzo vizuri kabisa, ghafla wanakosa kuliamini. Yaani kanisa la wokovu waliliamini vizuri kabisa, na lenyewe halijabadilika, liko pale pale, ila yeye kama amebadilika moyoni anaanza kutokuliamini. Naelewa kitu? Kaokoka, aliliamini kanisa vizuri kwamba hili kanisa yuko Mungu, hili kanisa lina Mungu. Aliliamini vizuri, akalisifia, lakini akiahirisha safari ya wokovu moyoni, akibadilika yeye moyoni, ghafla anaanza kuliona kanisa halifai. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ameahirisha safari ya wokovu kwenye moyo wake. Yaani kanisa halijabadilika, ila yeye amefanya nini? Amebadilika. Yaani kuna utofauti wa kubadilika kanisa na kubadilika mtu binafsi. Kwa kanisa halijabadilika, ila mtu binafsi amebadilika. Kama amebadilika moyoni, kairisha safari, anaanza kuona kanisa ambalo mwanzo alilisifia, ghafla anaanza kuona halifai. Ujue mtu wa namna hiyo ameahirisha safari moyoni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa namna hiyo ukisafiri naye atakuvuta nyuma, atakurudisha nyuma. Kwa lazima uwe na akili. Haleluya! Akili ifanye kazi ya kujua ili ufike. Huyu naye anasafiri kama anavyosafiri mimi, anaenda yuko kwenye safari ya wokovu kama mimi, au ameahirisha. Dalili ziko nyingi, lakini ya mwisho, mtu ambaye ameahirisha safari ndani ya moyo wake anaanza kuona kila aliyopo kanisani ni mtenda dhambi. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeahirisha safari ya wokovu. Yaani na wote waliopo kwenye kanisa la wokovu wote ni watenda dhambi, wote. Sasa mtu kama huyo ukishikamana naye, mtu kama huyo ukitembea naye, mtu kama huyo ukijenga naye urafiki, ujue atakurudisha nyuma, maana ameahirisha safari. Nafikiri unielewe vizuri, wacha nikamalize. Unajua mwizi siku zote anaamini kila mtu ni mwizi. Hakuna mtu anayelinda vitu vyake kwa bidii kama mwizi. Yaani mwizi anaamini kwamba kila mtu ni nani? Ni mwizi. Ndio imani ya mwizi. Anaamini hivyo kwamba kila mtu ni mwizi. Niko nafanya hizo. Kila mtu ni mwizi, anaamini hivyo. Mlango wa mwizi haachi wazi hata dakika moja. Dakika zote, kila mara kufuli la kutisha liko hapo. Sasa hata kama kwenye nyumba waliopanga mwizi yuko peke yake, anaamini hata yule aliyepanga anaweza kuwa ni mwizi na atalipanga chumba kingine. Kwa ndivyo mwizi alivyo. Mtu mzinzi anaamini kila mtu ni mzinzi. Na kwa ndio kweli. Kwa tena Ni wazinzi, ujue yeye ni mzinzi. Yaani mzinzi anaamini kila mtu ni mzinzi, na mlevi anaamini kila mtu anakunywa pombe. Ndio maana kuna mtu akikununulia pombe kusema, mimi sijui, nasema mimi nakuwa kule nyumbani ilikuwa nikirudi nawaambia mimi sijui, nasema mwana, utakufa na njaa mwana. Sasa tunakupa nini? Yaani wanashangaa kwamba hivi kuna mtu anywi pombe? Alafu wanakurumia, sasa mwanangu, jamani, tunafanyaje huyu mtoto sasa? Yaani wanashangaa pombe. Kwa mnywaji wa pombe anaamini kila mtu anakunywa nini? Kwa hiyo hii safari watu walioairisha wana dalili zao. Kwa ni lazima uwe makini. Ukija kwenye kazi ya Mungu, mtu ambaye ameairisha safari, ukija kwenye kazi ya Mungu hafanyi kwa hiari. Yaani mpaka asukumwe, alazimishwe na nini na nini, ndio anafanya nini? Lakini mwanzo alikuwa anajituma, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko. Ghafla anaanza kurudi nyuma hatua za nini? Unakuta hapa haonekani, kwenye utumishi haonekani, kwenye ule haonekani, kwenye ule haonekani, na yupo tu. Ni dalili. Hasemi moyoni, hasemi mdomoni, lakini moyoni ameahirisha nini? Kama utangoja mtu aseme kinywani, unakuwa umechelewa sana. Lazima uwe na akili ya kuelewa kwamba hii ni kazi ya Mungu. Kama sote tunakwenda mbinguni, sote tumeokoka na sote tunafanya hili jambo kwa ajili ya Mungu, hakuna anayepata faida hapa. Kwa nini tulazimishane? Haleluya! Kwa nini tulazimishane? Kama wote tunamwabudu Mungu aliye hai, hii kazi ni ya Mungu. Kama ni ya Mungu na sisi tunasema ni wa Mungu, na sisi tunasema tumeokoka, kwa nini tulazimishane? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mtu ambaye anasafiri anajituma kufanya kazi, na mchawi anaamini wote ni wachawi. Kila mtu anasema kwamba hapa wote ni wachawi, ujue yeye ni mchawi namba moja. Kwa anaamini kwamba wote ni nini? Mchawi anaamini. Ndio maana mchawi, kwa sababu waliokoka, waliokuwa wachawi, waliokoka wanashuhudiaga. Yaani alikuwa mchawi baadaye akaokoka. Anasema kwamba akifika mahali huwa anaseti. Yaani amefika kwenye mahali pale amekaa, labda kilabuni huko wapi wapi, au hata maeneo ya kazi hayo, anazungusha remote yake aone, je, kuna anayemzidi hapa? Kwa sababu anaamini wote hawa ni wachawi. Yeye ndio imani. Hapo wote ni wachawi. Kwa anaseti. Akiona wote wako chini yake, ndiye anaanza kujitutumua. Kwa sababu anajua hapa hakuna aliyenizidi, wote. Kwa mchawi anaamini wote ni nini? Kwa ukiona mtu anasema wote ni wachawi, muangalie sana.